Mashambulizi ya ushirikiano kati ya Amerika na Saudi Arabia kwenda upande wa Iraki, na ilikuwa ni ishara nyepesi tu ya kujua kuwa huu mchezo unakwenda wapi. Saudia ambaye licha ya ushiriki wake, kwa sababu ardhi yake imekuwa ni sehemu muhimu sana ikitumika kuanzishia mashambulizi kuelekea Irani, na ufalme umejaribu sana kujiweka kama kuwa hauhusiki moja kwa moja na hili swala, lakini mwisho au katikati ya hiki kinachoendelea, Saudia wanajikuta wapo katikati ya mchezo, yani katikati ya ulingo Saudia amesimama. Leo hii ilikuwa kuna tishio moja ambalo lilielekezwa Saudia. Tunaweza kusema tishio lilikuwa ni moja. Toka kuzuka kwa hii migogoro tuliona mashambulizi ambayo yalikuwa yakitoka Irani pekee kuelekea Saudia. Lakini sasa tunaona kuwa mashambulizi yanatoka sehemu tatu tofauti kuelekea Saudia. Sehemu tatu tofauti. Wahuthi tayari wameshaanza kusababisha hasara ambayo ilikuwepo na ilionekana kuwa itakuja. Tumeona mashambulizi mapya yakitoka kwenye makundi yanayoungwa mkono na Irani kule Iraq yakipiga ufalme. Lakini tumeona mashambulizi ambayo ni common ya Irani kupiga baadhi ya kambi kule Riyadh na kambi nyingi za Kimarekani zilizo Saudi Arabia. Kwa hiyo unamuona Saudi Arabia yuko katikati ya mgogoro, hali ya kuwa anakuambia mimi sihusiki. Imekuwaje upo katikati ya hili na wewe hauhusiki? Jana Irani walifanya mashambulizi kwenye kambi za Marekani kule Jordan na tukalizungumza. Nililizungumza na wewe tukayazungumza tulioyazungumza. Marekani ya Donald Trump akaapa kuwa tutalipa kipigo ambacho kitakuwa kikubwa sana. Alfajiri ya kuamkia leo Marekani imefanya mashambulizi sehemu tofauti tofauti ndani ya Irani, hasa kwenye miji ya visiwani, kwenye miji ya fukwe, kwenye bandari kule ndio wamefanya mashambulizi mengi makubwa yakielekea huko. Lakini tumeona baada tu ya mashambulizi yaliyofanywa na Marekani, tunaona tena Irani wamejibu kwa kushambulia baadhi ya maeneo ya kule Jordan, huku wakitoa onyo kali kabisa kuwa nchi ambazo bado zinaendelea kuruhusu mashambulizi zitegemee kukutana na hili. Jordan Air Defense shot down 5 missile launch from Iran. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Jordan kuwa wamedondosha makombora matano ambayo yalikuwa yamerushwa kutoka Irani. Taarifa iliyotolewa na ufalme wa Jordan kuhusu hili. Jana nilizungumza kuhusu aina ya mashambulizi na kile kilichoanzishwa, na nilizungumza kuhusu majibu ya Irani yaliyoelekea kwa Omani kuhusu Hormuz. Sasa leo taarifa ambazo zimekuwepo zimekuwa ni taarifa ambazo bado zina maswali mengi. Yaani kumekuwa na maswali mengi. Ukianza kuanzia mashambulizi ya Irani, kwa nini yalianza kwenda kwa Marekani, kumdhibiti Marekani? Juzi kabla ya mashambulizi ya Irani, mmoja wa majenerali Ibrahim Aziz alisema kuwa hatuwezi tukaruhusu Marekani kuwa yeye awe ana switch, yani ya vita iwe kwake, yani awashe na kuzima. Hatuwezi tukaruhusu hilo. Yani walichokuwa na kusudia wao kuwa hawataki kuingia kucheza mchezo wa Marekani. Mchezo wa Marekani ulikuwaje? Nadhani niliwahi kulizungumza kipindi cha nyuma nikasema kuwa Marekani mchezo anaowafanyia Irani ni kama mchezo unafanana na Syria. Anawalemaza kidogo kidogo. Pale wanapotaka kureact anaweka silaha chini, anawaambia no, tusipigane, tuzungumze. Lakini wakati wao wanataka kuzungumza, ye mwenzao anajipanga, anajiandaa, halafu anakuja tena anaanzisha baadaye, mkianza mkija kwa kasi tu anakimbilia kwenye diplomasia. Nikamwambia lazima waache kucheza mchezo huu. Huu mchezo utawakosti mbele. Ni lazima waamue kama vita vita, tupigane mpaka tufike mwisho. Unaona, kuna wakati pendekezo lilipendekezwa kule Urusi, pendekezo ambalo lilikuwa la Marekani ambalo likapendekezwa na nchi pia za Ulaya kupitia Ukraine, wakasema kuwa waende kwenye usitishaji wa vita angalau wa mwezi mmoja, angalau wa mwezi mmoja, ili waruhusu mazungumzo. Urusi walichojibu wakasema hatutaki. Nadhani kuna kitu Irani wanatakiwa wakikopi, yaani wanatakiwa wakopi hiki kitu. Urusi alivyoambiwa tufanye usitishaji wa mwezi mmoja ili twende kwenye mazungumzo ya mwisho, alikataa. Akasema hivi, hakuna usitishaji.
Urusi amegoma usitishaji hata wa zile shughuli maalum, yani matukio makubwa, anakuambia no, tuendelee. Alichosema kuwa usitishaji wa mwezi mmoja utawapa nafasi wao kujipanga na kuweka silaha vizuri sehemu ambazo tulikuwa tunakabiliana nao. Usitishaji wa mwezi mmoja, kwa sababu hawa hawana nia ya ukweli. Katika hili wao wamepoteza, kwa hiyo hawawezi kukubali kuwa eti usitishaji uwe wa kumaliza. Alichowapendekeza au alichosema Urusi, akasema sikilizeni, mnataka usitishaji, tufanye kitu kimoja. Usitishaji uwe complete katika kusaini kila kitu, yani saini makubaliano yote, saini kila kitu, alafu tuende kwenye usitishaji. Lakini hatutokuwa na usitishaji wa muda muda, eti tusitishe hapa tufanye ceasefire alafu tufanye nani. Sasa hili Irani wamekuja kulishtukia mwisho juzi alivyosema Ibrahim Aziz, akasema kuwa hatuwezi kuamua kuwa eti Marekani yeye awe anaamua sasa tumemaliza, tumesimamisha vita tuzungumze, alafu anarudi sasa hivi tunapigana, we akitaka yeye tunazungumza. Wasema hapana, hilo sasa sisi hatulitaki, tutaamua pale vita inapotaka na nadhani wameona sasa. Sasa hili litamstua Marekani kwa hofu, kwa sababu wakati Donald Trump anajaribu kupiga propaganda kwenye vyombo vya habari kuwa usitishaji huu mnaouona ni kwa maombi yao, yani wao ndio wametuomba tusitishe. Sasa wakati anajaribu kuwapumbaza ulimwengu kwenye hilo, wao wanashambulia kambi za Marekani. Kwa hiyo watu wanapaswa wamuulize Trump kuwa ulituambia wao wameomba usitishe, vipi? Nani tena ameamua kupiga huko? Kwa sababu wao ndio walikuomba usitishe, lakini wao ndio wanakushambulia. Kwa hiyo ile hadithi ya uongo inakuwa imesimamia pale pale. Sasa Marekani kujibu, Irani wanajibu. Sasa tusubiri tena Marekani ajibu kwa mara nyingine. Lakini yote hii, hebu ifikirie katika nadharia moja. Unajua haya yote yametokea wakati Irani anafanya haya mashambulizi, wakati mchonganishi mkuu, tunaweza kusema kuwa aliyetuletea matatizo haya yote duniani kwa hivi sasa ni waziri mkuu wa Israeli Netanyahu. Mchonganishi mkuu akiwa kwenye ukumbi mkuu wa kuchonganisha, halafu watu wanauwasha moto pale pale. Kuna wakati unatakiwa uwaze mara mbili mbili, kuna nini kinatokea? Unajua kuna ile nadharia ambayo Marekani walianzisha, mfano kwenye mgogoro wa Venezuela, migogoro mingine ambayo imekuwepo, kuwa sisi tunaogopwa, na wamekuwa wakilizungumza hilo. Na Donald Trump mara kadhaa anasema sisi tuna jeshi bora, tuna nguvu bora, tuna kila kitu, tuna silaha ambazo nchi yote haina, kwa hiyo tunaweza tukafanya kile chochote tunachokiona sisi. Hiyo ndio mentality ambayo imekaa kwenye vichwa vyao kwa kuamini kuwa ulimwengu mzima unawaogopa. Sasa wakati ulimwengu mzima unawaogopa, na ile nadharia ambayo imekuwa ikiishi kuwa ya Israeli na Marekani kuwa sisi ndio tunaogopwa sana, na tunapokutana sisi nchi zote zinatakiwa ziogope, kuwa kitachofuata baada ya hapo ni tishio kubwa la vifo na mashambulizi. Yani mchonganishi mkuu wa mgogoro yuko na bwana mkuu wa vita Donald Trump, yani Netanyahu na Donald Trump, halafu Irani wanafanya mashambulizi kwa hao hao. Yani tuseme kuwa wakati Benjamin Netanyahu anapeleka umbea wake, naweza nikatumia hiyo lugha, wakati anapeleka umbea wake kwa Donald Trump, Irani wanamsaidia kuupa nguvu umbea wake. Yani wanamsaidia kumpa nguvu, kwa sababu yeye anachokipeleka anasema kwa hawa Irani hawafai kabisa, hawa watatuangamiza, hawa bado hawana nia, hawa wakati huo wanafanya kuwa wao wanashambulia. Kwa hiyo Netanyahu anazungumzaje? Anamwambia Trump, si nilikwambia hawa. Kwa hiyo wanamuongezea, yani zile shutuma zake kuwa aongeze zaidi. Yani sasa ajabu ni kuwa pamoja na kuwa mchonganishi mkuu yuko Marekani, Donald Trump anaapa kuwa nitalipa kisasi, nitatandika ninavyotaka kutandika. Wakati huo huo anaongea na Fox News, anasema kuwa bado tunaruhusu mazungumzo yapo, yani tunaendelea na mazungumzo, mazungumzo yako hai. Maana yake kuwa hataki kwenda mbele zaidi, hataki kwenda mbele zaidi ya hilo. Sasa kile ambacho Irani walikianzisha kwa hivi sasa hawakupaswa kustopisha, kama vile walivyofanya kuwa baada ya Marekani kufanya majibu na wao wameendelea tena kupiga Jordan. Yani msimfanye kuamua kuwa hii vita yeye kaishika mkononi, anaweza kuwa yeye akaamua tupigane, anaamua kuwa tusipigane. No, nendeni nayo ili asijue kabisa nani mmiliki wa hii vita, wakati wote sisi tutashambuliwa. Yani msimpe nafasi, kwa sababu katika kipindi chote hiki ambacho kumekuwa na ceasefire, katika kipindi ambacho kumekuwa na makubaliano, Kinachoonekana kabisa katika makubaliano, nadhani hapa kabla ya kuvurugika haya makubaliano hivi sasa na kupigana katika zile siku 14, nilikuwa nikiwaeleza kuonekana kuwa mpango mkubwa wa kuhamisha silaha ambazo zilikuwa zinatoka Ulaya zinakuja Mashariki ya Kati, zinatoka sehemu zinakuja Mashariki ya Kati, silaha nyingi, kinyume kabisa na makubaliano ya MOU ambayo yalisema kuwa pande zote mbili hazitoongeza uwepo wake wa kijeshi, hasa Marekani wakikusudia kuwa Marekani hawezi kuongeza tena vikosi vyake wala silaha zake kuja Mashariki ya Kati. Imeandikwa katika makubaliano. Lakini wakati hao wanaona kuwa mwenzao anahamisha, anazidi kusogeza, na baada ya kusogeza akawa amepatapata nguvu, akaona kuwa labda naweza nikajaribu. Ndio hiki ambacho kimetokea siku 14. Baadaye ameona kuwa hesabu zimefeli, turudi tena kuache kushambulia, kwa sababu wao tukiacha kuwashambulia wanaacha kutoshambulia. Waliliona hilo na mwanzo wakasema kuwa sisi hatuwezi tukashambulia kwa sababu sisi tunajibu tu mashambulizi. Wamepiga hesabu zao wakaona kuwa huu mchezo utatukosti, huu mchezo wa kustop na kustop kwetu utakuja kutuumiza. Ni lazima tutoke kwenye huu mchezo twende kwenye uhalisia, yani tutaka tupigane tupigane, tumalize tumalize jumla, kama vile Urusi alivyosema kuwa hatuwezi tukaenda kwenye ceasefire yoyote. Kama tunakwenda kwenye ceasefire, tuende kwenye ceasefire complete, yani iwe mwisho kabisa wa vita, no ceasefire, hatutaki ceasefire, yani tumalize kabisa makubaliano, kila mmoja ashike njia yake. Lakini unaposema ceasefire it means kuwa wakati wowote kunalipuka. Sasa hatutaki ceasefire, tunataka ikimalizika imalizike jumla. Nadhani Irani wameliona kwa hilo, na ndio maana wamejibu tena kwa mara ya pili ya jioni. Sasa tunasubiri upande wa pili tuone kuwa unajibu kwa kiwango gani. Moja ya mijadala ambayo ilizungumzwa zaidi jana na Netanyahu pamoja na Donald Trump, walizungumza kuhusu kuongeza yani wanasema kuongeza shinikizo la kiuchumi kwa Irani, yani wamwekee shinikizo kubwa la kiuchumi. Ni kama vile kuna wakati nimekuwa nikiwauliza kuwa kuna mtu anaweza akaniambia hao watu plani yao ni ipi, yani plani yao inaelekea wapi na wanaelewa kipi kwenye plani zao, kwa sababu shinikizo la kiuchumi amelifanya Donald Trump zaidi ya miaka toka 2018 kaweka shinikizo la kiuchumi kwa nani? Kwa Irani. Wakaja hapa katikati wakaweka shinikizo la kiuchumi, wakaweka blockade, wakaweka vikwazo, wakaweka kila kitu, and still haikudondoka. Wakaweka shinikizo mpaka maandamano ya kiraia yakaibuka, lakini still wale jamaa wakabaki wamesimama. Leo walikuwa katika mjadala mkubwa wa Donald Trump na Netanyahu, wanasema kuwa ni lazima hili shinikizo lipelekwe ili kuangusha kabisa uchumi wa Irani. Nilikuwa nikizungumza jana jioni na BBC Dira ya Dunia, nadhani kama ulinifuatilia uliona nilichokizungumza. Nililizungumza hili swala nikasema hivi, unapoweka shinikizo ndani ya mtego inaashiria tu kuwa nani anaweza kunasa wa kwanza. Utawala wa Irani umemudu shinikizo la Marekani na vikwazo vya kiuchumi kwa miaka 47. Tunaweza tukasema hivyo. Yaani kabla Netanyahu hajaingia, Donald Trump hajaingia, hawa watu wanaishi kwenye hizo sanction zile heavy, wakaweza kumudu. Leo hii tunakwenda kwenye shinikizo ambalo wanasema tulipeleke kwa Irani ili isalimu amri katika shinikizo la kiuchumi. Nadhani jana New York Times iliandika kuwa bado Trump hajapata exit ambayo anaitafuta na wenzake. Yaani kinachotafutwa njia gani nitoke? Nitoke huku nikitamba kwa namna zote kuwa nimeshinda. Niliwahi kuambia mwanzo kuwa Irani walimnyima kabisa room hiyo, yani wamemnyima hata pointi moja. Licha ya kuwa kwenye MOU alijaribu kutumia hiyo akili kuwa hawa tumeingia nao makubaliano na katika makubaliano yetu wao wanafaidika sana, kwa hiyo watatupa hata ushindi mdogo, yani wangetupa hata kwenye engo moja tu tuonekane kama tumeshinda. Irani kafunga njia zote, hataki kumpa chochote ambacho Trump anaweza kusimama kwenye jukwaa la kisiasa kusema kuwa kupitia hili shinikizo letu na nguvu zetu za kijeshi na mabilioni tuliyotumia tumepata hiki. Kagoma kutoa, hataki kutoa chochote, maanake kuwa anawalazimisha wakapate hukumu yao moja kwa moja. Sasa unaposema kuwa tunataka kupeleka shinikizo la kijeshi, shinikizo la kiuchumi, kwa sababu shinikizo la kijeshi halitoi majibu ya moja kwa moja. Tayari tumeona kuwa kuna shinikizo la kijeshi karibu miezi 6 sasa inakwenda na halijatoa majibu yoyote ambayo unaweza kusema kuwa haya ni majibu halisi ambayo yametoka. Jamani, hii ni nadra na ni aghlabu kusema kuwa eti super heavy wawili wanapigana na underdog kwa miezi 6, hawajachukua chochote katika huyu underdog. Yani Marekani na Israel wanapigana na Iran kwa miezi 6 na hawamiliki chochote. Yani Kama Marekani na Israeli angalau wangekuwa wamechukua hata kilomita moja ya ardhi ya Irani, bado pia wangetumia huo kama ni ushindi mkubwa kwao, kuonekana wameshinda. Lakini si kisiwa, si eneo, sio ardhi, sio chochote ambacho wanakimiliki cha Irani, na bado Irani ameonekana kuwa amegen na kugen na kugen. Sasa chukulia kuwa leo, kuamkia leo, meli moja ya LNG ambayo ilitoka Qatar ilipita kwa idhini ya Irani. Halafu hapo hapo IRGC wakatangaza kuwa wamezirudisha meli tatu zilizokuwa zinajaribu kupita katika njia tofauti. Sasa rudi wiki jana, taarifa iliyotolewa na CENTCOM ya Marekani kuwa Irani hamiliki mfereji wa Hormuz. Nani anamiliki mfereji wa Hormuz ikiwa hakuna chochote kinachopita bila idhini yao? Ikiwa hakuna chochote kinachopita bila idhini yao. Kwa hiyo unaposema kuwa nataka nipeleke shinikizo la kiuchumi kwa Irani, nani anaweza kuvumilia kwa kiwango gani? Je, Donald Trump yuko tayari kuvumilia shinikizo hili? Kwa sababu tayari taarifa zilizoandikwa jana na vyombo vya habari vingi kuwa Wahuthi wanaangalia utaratibu mpya na wao waanze kutoza tozo kwenye mlango wa Bab el-Mandeb. Hii habari nyingine nikakumbuka kaka yangu Faisal Awadh, hili swala tulijadili miezi mitatu iliyopita. Hili swala tulijadili mimi na yeye miezi mitatu iliyopita. Akawa ananiambia, unaona hii dimandi, ndio maana kuna wakati nawaambia kuna watu wananisikiliza, wao wana maono ya mbali pia, sema tu hawapati platform ya kuzungumza. Aliniambia hili swala wakati tuna Irani analazimisha kuwa lazima mfereji ulipiwe. Aliniambia na kuambia, mark my word, chukua hili la Irani halitoishia kwa Irani, hata wale wa Yemen wataona hii ni fursa, kwa sababu watadai tu kuja kuanza kuchaji pale. Jana hii taarifa ilivyotoka, nafikiri nilikuwa nikizungumza naye tena nikamwambia haya yametimia ulichokisema. Tayari wa Yemen wanadai kuwa tunadai sasa hapa. Leo ukitazama mafuta mfano juzi yalishuka mpaka yakaenda 80 na kitu huku. Brent ilishuka mpaka 80 na kitu. Taarifa ya mashambulizi ya Irani kwenda Jordan, taarifa ya mashambulizi ya Marekani na taarifa ya Wahuthi kuwa wanaanza kuchaji kwenye lango la Bab el Mandeb tayari imeenda juu ya 90. Leo iko 92 kwenda juu, imeanza kwenda tena juu. Sasa nani atamudu shinikizo la kiuchumi kati ya Israeli, Trump, Irani? Nani ataelimudu? Kwa sababu Irani wao wanaweza kusema oh, mnatupa shinikizo la kiuchumi. Kwa sababu kwa lengo gani? Wao wanasema kuwa hali ndani ya Irani inazidi kuwa mbaya, raia wataingia barabarani. Hao raia wanaona bora zimwi likujualo kuliko zimwi jipya, kwa sababu wamegundua na wameona. Mfano, usiku wa kuamkia leo Marekani imefanya mashambulizi maeneo mengi kule Khuzestan, ambalo ni moja ya jimbo ambalo lina, yani nasema ni kama roho ya mafuta ya Irani. Marekani imefanya mashambulizi, imefanya Kish, imefanya lakini taarifa inaonyesha kuwa kuna mashambulizi ambayo yamepiga kwenye majengo ya kiraia. Wameuliwa watoto watatu, sijui familia moja, yani wamepiga watu. Niliwahi kuambia kwa nini Wairani walitune, yani kwa nini walishifti au walibadilisha upepo kutoka kusapoti harakati za mapinduzi ambazo zilianza baada tu ya uvamizi wa Israel na Marekani, kwa sababu mwanzo tu wa uvamizi wakagundua kuwa hawa wanatuona sisi wote katika engo moja, ni kujaribu kudanganya kuwa wanataka yani waliona kile ambacho wa Venezuela hawakukiona. Wakati wa mzozo Marekani ameizingira Irani, watu waliokuwa wakiikosoa serikali ya Irani ambao waliamua kukimbilia ng'ambo, wakakimbilia Marekani, wakakimbilia nje, tayari Marekani alikuwa amewafukuza, anataka waondoke. Alikuwa kawafukuza, anataka waondoke kwa sababu hawatakiwi kwenye ardhi yao. Sawa. Hao wa Irani unafikiri walikuwa hawaoni au walikuwa hawajui hizi habari? Tayari walishaona, wakasema kuwa no, huyu sio wa kumtegemea. Katikati ya hapo unaona taarifa kuwa wa Afghanistani walioishi na Marekani wakaisapoti Marekani katika utawala zao zilizopita pale Afghanistani, tayari na wao walinyimwa visa za kuingia na wakatakiwa kuondolewa, wengine wapelekwe Uganda, wengine wapelekwe kule Afrika ya Kati. Tayari wa Irani walishagundua kuwa ni bora tubaki na hii serikali yetu kuliko kuna kile ambacho huwezi kukiona. Nilivyokuwa juzi juzi hapa nilikuwa Oman, nilikutana na Muirani mmoja, tukawa tunazungumza, tulikutana supermarket, nikawa tunajadili hili swala. Nikajaribu kumuuliza kuwa Vipi, unaonaje yani kuona kama nchi yako imekuwa hivi na hivi? Akasema ukweli kuwa sikuwahi kuipenda serikali yangu, sikuwahi kuipenda nchi yangu, lakini hiki ambacho kinafanywa na nchi yangu kwa kupigana na Marekani na Israel kwa ufahari, kwa kuonekana kuwa tuna nguvu, hilo naliona fahari. Aliniambia anaona ufahari wa hilo. Sasa leo hii Wairani wengi wamefahamu kile ambacho walikuwa wakiambiwa kuwa fedha zenu zinakokwenda, wameshajua ala, kumbe fedha zetu zilikuwa zikifanya kazi hili. Kwa hiyo ndoto ya Trump na Netanyahu ya kuwa kutaibuka maandamano ya kiraia ndani yafanye utaratibu wa kupindua, nadhani wanashindwa kukaunti muda wao kupata hukumu, kwa sababu unaposema naweka shinikizo, Iran itakwambia twende na hilo shinikizo lako tuone tunaishia mpaka wapi, kwa sababu kama haya yanayowakabili hivi sasa Marekani na Israel yangekuwa ndio yanakabili Iran, yani kuwa Iran inaenda kwenye uchaguzi, huenda labda mambo yangekuwa mengine, lakini ukweli kuwa anayeenda kwenye uchaguzi, anayeenda kwenye hukumu, ambaye atakutana na shinikizo hili ni Netanyahu. Anayekwenda kwenye hukumu ambaye atakutana na shinikizo na majibu ya hiki anachokifanya ni Trump, kwa sababu Irani watachofanya kwenye hili kuwa ni kulazimisha mpaka uchaguzi unapokwenda hali iwe mbaya. Yani hali iwe mbaya, gusa nishati tu. Leo hii wao wanasema kuwa kuna upungufu mkubwa wa mafuta ndani ya Irani, diesel hamna Irani. Jamani, kama diesel hamna Irani huko kwenu itakuwaje ikiwa yeye ni mzalishaji mkubwa wa mafuta? Kama yeye kwake imekosekana, nyinyi kwenu mtapata nini? Maanake nyinyi kwenu haiwezi kafika hata tone, kama kwake yeye anaweza kukosa. Kwa hiyo kuna hii ajenda ya kusema kuwa tunaenda kuweka shinikizo la kiuchumi la Irani ili Irani aweze kusalimu amri, lakini ukweli kuwa huu ni mtego ndani ya mtego wao, na watakao nasa watanasa wao. Muda hauwaruhusu kufanya hivyo. Imebaki kuwa ni kujaribu kutengeneza hadithi, inaendaje hii hadithi tuipeleke katika nadharia hii hadithi, lakini kiukweli bado wako kwenye engo ngumu sana ambayo haiwezi ikawapa chochote ambacho wamekuwa wakikiwaza au kukifikiria kwenye hili. Labda wabadilishe kingine wanachokiona, inawezekana.